Jambo ndugu mtazamaji wa Isopo TV, kama jinsi mnavyotuona leo tumetembelewa na msanii JB hapa kwetu, na leo tunataka tujue mengi zaidi kuhusu JB. Ni msanii ambayo amewahi chukua tunzo ya msanii chipukizi bora hapa kwetu teritwari ya Uvira, na vile vile atatuambia mengi kuhusu kazi zake jinsi zinaendelea. Mambo vipi bro?
Poa sana ndugu.
Kwa jitambulishe kwanza mbele ya watazamaji.
Naitwa JB Master Boy, mwenyekiti, naishi Kavimvira Uvira, nafanya mziki bora pale.
Na leo tunakuona hapa Kiliba, nini haswa inakufanya leo ufike hapa?
Kwanza nilikuwa nimewamisi sana watu wa hapa Kiliba. Ni miaka mingi sana nilikuwa sionekani hapa na sikujua watembelea kwenye makonseti ambazo nilikuwa nikiandaa. Ila kudema yangu hapa hivi kutoa hapa kwenye mwingine wa Kiliba, nimekuja kufanya kitu kikubwa sana ambacho watu walinimisi sana na natumainia watu watajaa sana. Ni kitu ambacho niko naandaa tariki ile event ambayo itafanyika le 24. Kawaida ya le 24 makesha wengi wanazoea kuianza saa 12, saa 1 za usiku. Ila mimi nafanya tofauti sana. Yaani nafanya concert makesha, yaani nafanya concert after makesha inafuata. Yaani naanza saa 9 za mchana hadi asubuhi.
Yaani kukuona leo hapa unakia hakikisha unafanya makesha hapa ya Noeli.
Ndio ndo besoin nileta hapa.
Ah.
Yeah.
Pole kwanza kwa kulifisha mama mzazi. Unaweza kuwa songe labda wasanii waliachiwa juu ya kifo ya mama.
Ya, unafaa vizuri kuniuliza hilo swali. Kwanza mimi nahuzunika sana kumpoteza mzazi, ila Mungu ndo, yote ni njia ambayo tutapitia sote. Leo ni zamu ya mwingine, kesho ni zamu yako na kesho ni zamu ya mwingine. Kwa hiyo inabidi tu kumkabidhi tu moyo wake ende mahali pema peponi. Na nikusema nini? Hiyo wazo ya kusema kama chanson tumetoaga mziki ajili ya Maza na mimi nimeletea ile idea, na pia hiyo sasa haiko audio, ni video tayari. Yani ni mziki ambao imechukua hata wasanii wa nane ama wa saba hivi ambao wame ni support kwenye ile sound. Palikuwa Jones Classic, palikuwa MK, palikuwa Kimende, kulikuwa Balbo, kulikuwepo Eraboy, kulikuwepo mimi mwenyewe Master Boy nilikuwepo, na wasanii wengi wa wasanii underground ya Rabani Morgan, Mr. Morgan alikuwa ndani, Sospita alikuwa ndani. Yani ni mziki ambao ni mziki mzuri sana, japokuwa ni wakiliwa, lakini ni mziki mzuri ambao siku hizi, yani huu muda ambao tunaongea hapa, huu muda ambao mnanisikiliza ndio hit song Uvira. Yani kuanzia Kasenga mpaka Frontier ndio chanson yenye iko
Kwenda umetangulia kwa Mola.
Kwenye hii dunia nitapata wapi mwingine mama? Umeaga dunia, umeniacha mi kwenye kiama, sina mbele sina nyuma, vipi nitasimama? Ona na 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 mama.
Maniga King itwa
cartonné. Na deja japokuwa YouTube yangu haijakuwa na abone wengi, ni ngoma ambayo nakimbilia kuma viewers 400 baada ya wiki 2. Ni ngoma ambayo nafaa vizuri kabisa.
Yaani tukitafuta kwenye channel yako YouTube hiyo ngoma ipo.
Ngoma ipo, title inaitwa Nitampata Wapi by JB Master Boy featuring All Stars of All Stars. Yeah.
Na nini unaweza ambia watu wenye wanakufuata kwenye channel yetu ya Isopo TV?
Kitu ambacho ningependa kuambia watu wa hapa Kiliba ambao wananifuata kwa muda huu na kwa Isa ambao wananisikiliza ni kusema kuwa walikuwa hawajapata manyu yangu, ila kupitia sasa nimefika hapa natumania watapata lancement officiel hiyo le 24. Nitaleta mavideo za mpya na nyimbo za mpya, maaudio fulani fulani ambazo zitawafurahisha mashabiki wangu hapa. Na kitu ambacho nawaambia ni kusema kuwa niko nyuma yao na sitazidi kuwaangusha. Nitakuwa nafanya vitu vizuri ili niwafurahishe shabiki wangu, sababu shabiki wangu alikuwa asikii nyuma yangu, asikii kitu kipya kyangu, anavunjika nguvu, anajikuta anashabikia mwingine msanii kwa sababu apati kipya kitu ambacho mimi naachia. Ila kwa kisi nimefika hapa, yani wasubirie mazuri tu, na shabiki zangu ndawakusanya tena kama kawaida hapa na watafurahi kwa kazi ambayo ndawaonyesha.